Nitaanza mwakani. Watu walisema wataanza Juni. Hii ndo tuko Julai tunaenda Agosti. Nitaanza mwakani January tu inshallah. Haya inshallah.
Mbona umeongea kama Fatma hapo sasa?
No! Fatma sio procrastinator. Fatma asha launch nani saloon tayari mashallah.
Mashallah.
Kwa unataka kuanza kitu, kuna vitu vinakwambia hauwezi. Wewe no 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 no. Kuna competitors. Unarudi nyuma. Bado why yako ni dhaifu. Why yako ni dhaifu kwa sababu utakapokuwa na strong why hauwezi kurudi nyuma. Ukiwa na strong why unaanza kokote ulipo. Una mtaji wa 50,000, una mtaji wa 100,000, una mtaji wa as long as unajua kama nataka nifanye, yani nia unayo, nataka nifanye biashara. Why unayo, unaanzia hapo hapo. Why yako ndio itakufanya wewe uanze. Hakuna kingine. Why yako ndio itakudiscipline wewe. Mtanisamee jamani. Yaani kwa mfano vile ninapoandaa meeting, alafu hakuna mtu ambaye ameshow up, yani nakasirika kibinadamu. Lakini baadaye najua tu kwamba hawana whys. Yaani najiambiaga tu hivyo. Najipa moyo basi. Maisha nayo. Kwa sababu gani? Naamini mtu akiwa na why anakuwa na discipline. Tunakutana. Kesho kesho. Saa mbili saa mbili. Maanake ikiwa kinyume, nyinyi ni watu ambao mnaagana hivi, yani hamwendi pamoja hivi. Kwa sababu kama mnaenda pamoja, yale mnakubaliana lazima mtaenda nayo sawa. Kwa hiyo ukiwa na strong why, hauhitaji mtu wa kudiscipline. Eti mimi lazima mimi kule kuposti najikuta tu siwezi, yani leo nikiposti kesho siposti. Wewe unawezaje kuposti kila siku? Mimi mwenyewe namjibu, mwenyewe najikuta tu. Mimi mwenyewe sijui najikuta tu nimeweza hivyo, nimeamka nimeshaposti, yani sijui. Yani sina miujiza. Najikuta nimeshafanya nini? Nimeshaposti. Lakini tayari nimeshajua hana why. Kwa sababu akiwa na why atakuwa na discipline. Atajua anatakiwa ni show up kwenye social media platforms zote na ata show up. Atajua anatakiwa ni show up, ata show up kokote ambako anatakiwa a show up. Kwa hiyo ukiwa na why unakuwa na discipline. Ukiwa na why unakuwa consistent. Mimi unajua nafanya biashara lakini najikuta tu kuna muda nakuwa na vibe, kuna muda nashuka chini, kuna muda na sasa hapa nafanyaje yani lazima.